Kama kutakuwa mpaka mwenyewe umesema umeweka ubini wangu, basi hata ushajua umuhimu wangu. Kikubwa hapa mimi nitaangalia au kama itatokea, kwa sababu yule binadamu mimi hawezi wakanitolea nje kama mwenyewe nikiamua kwenda. Basi wanipokee tu kitu cha kawaida. Na mimi kusema kweli, kama mimi yani jinsi ilivyo kunitenga kwa vitu vingine, ndio hata nikikasirika sasa nitamkasirikia nani? Lakini ilikuwa sio. Hata kama sio baba mzazi, baba mzazi ana umuhimu vile vile, itakiwa niipe heshima nini, lakini inakuwa haina lazima. Kuna vitu vingine mpaka vinatokea naviona kwenye simu havina lazima. Sasa usiforce. Unaweza ukaenda ukaforce ikaja ikatokea tofauti nyingine, ukaambiwa na yule kashikilia kweli yule babu, ushaambiwa hivi hivi anashikilia tu. Sasa kuna vitu vingine kama Mwenyezi Mungu anakutenga unaacha basi unaviacha, kwa sababu maisha yanaenda yanaendelea na kila mtu anajua, bado nimefurahishiwa. Lakini kuna vingine kidogo kwa wenyewe sometimes akikaa nikumbuka. Kwa ufupi mimi mwenyewe ninajisikiaga tofauti, kwa sababu kama hii iliyotokea hii sijaiona. Kila mtu babani, vipi bwana utaenda, kila mtu yani. Da. Sasa mimi sijifeel right, unaona sometimes najua kule wameninyima haki yangu, lakini mimi najikaza naona sababu ilipita ya mwanzo ya kuzungumza sio mwanangu, hii kitu ambacho simbo cha mjukuu tu. Nitaenda wanangu, utaniona tu, msikonde na tuko pamoja, lazima utanishtua. Taenda, tawasiliana nao, taenda, sio mbaya unajua.
Lakini ni tubaki hata kwenye baba mlezi basi.
Ndio tutabaki kwenye baba mlezi sasa.
Basi hata baba mlezi kuitwa kwa mjukuu mlezi si.
Najua tatizo unakuwa supporter ndogo kwangu na mimi mwenyewe mwelekeo mdogo, sina kitu, nimechoka. Umeona, ningekuwa na kitu ambacho cha kufikiriwa na uwezo gani, niko katika level gani, kipato gani, ningekuwa na mimi kidogo hata tembo mtoto ungeniweka katika wakati fulani. Lakini sasa mimi mwenyewe choka mbaya nini, washanisahau, washanitia kwenye kibi basi. Nikae labda itokee tu anikumbuke kile mentally basi, lakini sio kihivyo wanitolee macho. Kwa sababu kila kitu anachokihitaji. Sasa mimi na umuhimu gani itokee? Na wakati wenyewe washanitolea nje.
Kuna kitu umekizungumza hapa Mzee Abduli kwamba kwa wewe binafsi na moyo wako kwamba una uwezo wa kuamua basi niende tu litakalotokea na liwe.
Yeah, naweza kama nikipata nafasi naweza, na siwezi kwenda bila ridhaa kwa sababu nitawasiliana nao wote, kwa sababu namba zao ninazo. Nitawaomba, wakaniambia tia timu na kuja. Unaweza ukaenda kule tatizo wakakufungia mlango usiingie. Unajua heshima wanakuwa washakuvunjia tayari. Au unaweza kafichwa mtu akaambiwa hawapo, umetoka kukaribisha, lakini akakwambia mtu huyo hayupo. Unadhani utajisikia vipi unajua? Lakini sasa kwa sababu namba zote ninazo za watu wawili, nitaanza nao kuwasiliana nao. Wakaniambia bwana njoo tatia timu, wakaniambia sio, basi haina shida. Ila kikubwa mimi nasemaga tu siku zote, kama utakuja kunifukuza kwenye msiba tu, kwa sababu msiba haambiwi mtu ujue. Yeyote anatia timu tu. Ikitokea kwao au kwangu, kwangu huru, ikitokea kwao kwao, basi itabidi mimi niko huru tu. Lazima niingize timu. Lakini kuna vitu vingine lazima niende kwa ratiba yao, siwezi nikaforce.
Kwa hiyo yani kibinafsi kama ukitaka kwenda lazima
Lazima niwasiliane nao ya. Siwezi, unaweza ukaenda lakini kama hivi sasa umekuja umemfungia ndani hapo. Afu amenikaribisha, amekuja hawataki nionane naye. Afu mimi nimeenda tu bila kumuona itakuwa imesaidia nini? Itakuwa kama michoro fulani. Sasa usiforce kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kitu kitakiwa kiwezekane, nipate heshima kama mlezi baba, nikamwone mjukuu, afu vile vile umeingiza na ubini wangu. Ilikuwa muhimu ningetia hata dua tu. Sasa kukumbukwa bado, basi usipende kuforce vitu vingine. Yeah.
Ya, kwa sababu kuna kitu hapo umekizungumza mimi pia nakiona kina maana sana kwamba basi kutumia ubini wa mzee Nasibu Abduli ilikuwa inatosha kumwalika basi aje anayeatie dua, sio?
Nipate heshima yangu ya.
Na ni kitu muhimu sana.
Ni kitu muhimu, lakini sasa umuhimu kwangu mimi nakuwa sina, kwa sababu sina kitu, alafu hawana kumbukumbu na mimi kwa sababu wako vizuri, alafu mimi sina, siko okay kwenye kimaisha. Sasa sina, yani kwa ufupi sina umuhimu nao kwao, kwa sababu wao chochote wanachotaka kufanya kwa wakati huo wanafanya nini? Wanakipata. Sasa mimi umuhimu kwa wakati huu kwangu ni mdogo sana kwao.
Ila dua ni muhimu kwa sababu umeniambia hapa jina la Nasibu Abduli huenda nyota pia, si unajua?
Nyota, kuna vitu nyota, yani nyota inakuja na jina nyota. Ikienda tofauti inakuwa sio.
Ulishawahi kuwasiliana labda na Zuchu au kuongea naye kwa namna yote?
Zuchu katoka kwenye pilika nyingi ujue. Hapana kumsumbua mtu. Niliongea tu na watu wengine wa karibu yake, wakaniambia okay, tutazungumza. Mimi na imani bwana, Nisiumize kichwa. Kama itakuwa riski yangu nini, kila mtu anatambua, naweza nikaimba bana njoo, kwa sababu mimi siendi kumuua mtoto, siendi kumminya wala sifanye chochote. Na watu wengi wameenda tu pale, kuna wengine hawana umuhimu wakaenda kwenda pale, lakini mimi kama watakuwa na umuhimu wanajua, na kama walivyosema umeingia ubini kidogo, kina baba njoo utie baraka zako, utatia timu. Mbona mwanzo shughuli nyingi tu nilikuwa naenda. Si ushaona kwenye kwa naenda wananifuata wenyewe, bana mzee utavaa hivi utakula hiki. Sasa mtu ukiwa kidogo ushakusahau basi usipende kuna nini sana.
Sawa, utanisamehe, lakini unajua mimi kwa nini nakuuliza hivyo?
Bila
Kwa sababu hata wanasemaga unaweza ukawa na mpenzi mkiachana haimaanishi kwamba hamwezi kusalimiana, na haimaanishi kwamba ukiwa siku na jambo usimwarike, si ndio? Usisahau umuhimu wake. Kama shughuli za nyuma ulikuwa unaalikwa, mambo yanaenda sawa, kwa nini kwenye tukio kubwa kama hili ambalo jina lako bado linaendelea kutumika, kwa nini usialikwe?
Sasa hapo ndio maana narudia tena kuzungumza. Itatokana nao jinsi watakuona una thamani gani au una umuhimu gani. Sasa kama wenyewe hawakukumbuki na tofauti gani ya kwenda kuforce. Kikubwa wao wajue kwamba bana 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 mwache hivi bana hivi bana, kama zile zingine zilizokuwa unanialika ujue. Sasa kama washakuona wenyewe hauna umuhimu afu wewe uende tu kule, kama ninavyokuambia unaweza ukaenda usimuone yule mtu. Wale unajua sasa wakubwa wako kwenye upeo bwana. Sasa sisi watu wa hali ya chini, sasa usiforce kitu ambacho hakiwezekani, ukienda ukapata aibu bila sababu aina yote.
Ukafukuzwa.
Tayari unaweza ukiwa hata mbwa wewe. Akienda sehemu hujaalikwa bwana je. Ni vitu vingine sema mimi kwa ufupi tu nasema tu Mwenyezi Mungu atilie wepesi, wakae wafikirie itakapokuwa, kama watakuwa hata kwenye 40 basi wanalike. Kwenda tu ni vitu vya kawaida kama wengine walivyoenda, basi kutia baraka tu na kutia nguvu paa fulani kama kawaida.
Kutia baraka.
Ila nasema kwa vinginevyo kama mambo yanavyozungumza mengine, mimi naweza nikatia timu bila kuambiwa. Katika msiba uambiwi, unajua ukisikia tu unatia mguu.
Unatia mguu. Sawa basi, tumalizie mzee wangu. Kitu ambacho nimekuuliza mwanzoni kabisa kuhusiana na Zuchu kwamba ataweza kustahimili pale ni kwa sababu kumekuwa kuna hata wakati anajifungua tumeona baadhi ya misamaha imezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba nimemsamehe, nimemsamehe, inamaanisha kulikuwa kuna ugomvi kati yao. Tumeona Bi Sandra Mama Dangote hakuhudhuria kwenye baby shower. Wewe siwezi kukuuliza tena kwa hilo swali. Ndio maana nikakuuliza kwamba je, kwa jinsi ambavyo unaona Zuchu ataweza au tutaishia kupata tu mtoto mjukuu alafu mambo mengine yatakuwa mwisho, kwa sababu kwa kuna ugomvi pia. Kwa hiyo ambavyo unamtizama Zuchu unaona ni binti ambaye ataweza kuvuka vigingi ambavyo vipo kwenye familia?
Unajua kuna kitu kimoja, ngoja nikuelekeze. Akishapenda anayetaka bwana, kuna kwa hamna tena kitu ambacho kingine tofauti.
Kuna watu unajua mimi naweza nikaa ninampenda mtu lakini bila kumuhusisha labda mtu fulani hilo jambo haliendi.
Unavyozungumza kweli, unavyoongea, lakini sasa mimi narudia tena kwa sababu mhusika mwenye kahitaji na mpaka kitu kimetokea kuwa hivyo, mama hajaongea yote, inawezekana labda anajipanga kwenye swala lingine, labda kwenye 40, au inawezekana sisi hatujamuona kwenye mitandao kwenda, sengine alienda bila kutaka mambo ya kupigwa pigwa nani picha nini. Kwa hiyo anaweza akaenda tu muda wote, sio lazima mpaka aende na watu wa shooting. Anaweza mwenyewe akaenda kimya kimya, wala si muda wote anatembea tu, anaweza akaamua bwana. Anaweza akaenda. Mbona mimi muda mwingine anaweza akaja mfano Nasibu akanitembelea, lakini hamna mtoto anayejua. Yaani inawezekana sisi tunasema hajaenda, kumbe kaenda. Kaenda kwa wakati wake na muda wake, hakutaka tu mambo ya watu wa shooting jinsi hivyo. Yule ni mama. Waswahili wanasema mkono mtoto akinyia mkono huwezi ukaukata. Mimi na imani Sanura ninavyomjua mimi tangu tulivyoishi, anaga yani hasira zake huwa anakaga nazo tu moyoni, lakini kitendo cha kukuonesha moja kwa moja live anakuwaga hana yule mtu. Inawezekana akawa alienda lakini hakutaka purukushani za aina yote, hawezi akakosa kwenda.
Okay.
Hiyo mia kwa mia, mimi na imani hivyo hawezi kufanya hivyo kusema kweli, na akaja kijukuu mpya. Ana roho hiyo, afu anapenda watoto kusema kweli.
Sawa, okay. Nisikucheleweshe.
Haina matatizo.
Chochote cha kumwambia mkwe wako Zuchu?
Zuchu tu mimi nachomwambia, kama kashaingia kwenye familia, yeye kashakuwa mkubwa, mkubwa jalala.
Akae angalia familia yake, anyonyeshe mtoto wake kwa utaratibu au mvumilivu, kama kusema kashasema tangu tumboni kwa mama yake, asisikie ya watu. Angalie lake ambalo analolifanya na malengo yake yakitimia, alee mtoto basi. Kikubwa ni hicho tu. Na kama atatokea kuolewa mwingine, ampe ruksa mume wake, kwa sababu Islam dini inatakiwa wake wanne, asiwe na madi, anapata mahitaji yake kwa wakati na muda, maisha yaendelee. Asiweke tena fikra na mawazo tofauti, akasikiliza watu akabadilisha maisha ikawa tofauti na hapo. Mimi kikubwa tu namuombea tu Mwenyezi Mungu awape afya njema na mtoto wake, awafungulie kila kitu, nuksi, balaa, fitina zote zipotelee mbali. Sina lingine zaidi ya hilo.
Ukipewa nafasi ya kumpa mjukuu wako jina, utampa jina gani? Ni wa kike yule.
Jina ndio hilo alilopewa la bibi yake sio.
Sasa we babu mlezi.
Mimi bana, jina litoka tu lile kwa Mobeto, yule mtoto anaitwa Abdul ndio litoka, kwa sababu wa kiume wa kike itakuwa ngumu kwa sababu sina system
Babu bwana, una system hivi?
ya kutamka ya
Yaani labda jina ambalo unatamani kwamba kwa sababu wewe ni kama saizi unavyotamani labda wangekuita na vitu kama hivyo. Utapiga dua labda ukafanya hiki. Sasa labda nafasi itokee basi waseme tunataka majina mawili. Mzee Abduli, tutolee jina la mtoto wetu, ungempa jina gani? Kwa sababu pale sasa hivi nimesikia anaitwa Sanura Nasibu Abduli, mbele sijui ni nani. Wewe ungetoa jina gani pale? Mtu liandike.
Majina unajua sasa hivi majina yako mengi bana.
La Baraka sasa kama mzee Abduli vile. Nasibu.
Mimi basi ningemwita jina la mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningemwita Bi Khadija.
Khadija. Khadija Nasibu Abdul.
Jina la kheri ya baraka lilofunguka la amani, halina matatizo kwa kina kila kitu.
Amina. Mtazamaji wa Bongo Touch, asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kututizama mwanzo mpaka mwisho, tukushukuru. Lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. I go by the name JS behind the camera,